Tumeiona jinsi ambavyo inafanya mechi yao dhidi ya Kilimanjaro Wonders, wamefanya makubwa kwelikweli. Kiwango cha Simba kina improve kadri siku zinavyokwenda. Kwa upande wako Simba unaitazama kwa minajili gani?
Simba kama funguo bandia inaingia popote kwa sasa hivi, ukiangalia namna timu yao inavyocheza na mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana chini ya coach Fadlu Davids. Hata kama jana tuliona timu yao ikiwa na wachezaji wengi ambao hawapati nafasi kubwa, lakini faida ni kwamba timu inacheza kama timu, na timu inayocheza kama timu unaangalia kwenye maeneo matatu: inatengenezaje mipango yao, manake build up phase, inakwendaje kuratibu hiyo mipango kwenda kwenye umaliziaji, manake creation phase, na inaendaje kumalizia nafasi, manake finishing phase. Sasa haya maeneo ukiangalia Simba Sports Club, ndio maana nikasema staili yao ya kucheza ni kama funguo bandia. Namna utakavyotaka kuwakaba wao, wana namna ya kutengeneza mazingira ili waweze kukushambulia, kwa sababu kuna wakati Simba tunawaona wamekuwa wanasema wanafanya zone exploit, wanaingia kwenye nafasi kulazimisha nafasi za ndani na nje. Zone exploit, wanaingia kulazimisha nafasi zile ambazo wapinzani wanazifanya ngumu. Kwa namna ipi? Wepesi unauona wa Simba wakicheza, namna ambavyo timu yao imekuwa ikitafuta njia bora za kupenya ngome. Simba Sports Club unapozuia nafasi, maana yake unasema space on the box, unapozuia nafasi kwenye sanduku, wana uwezo ku cross behind the defensive lines. Namna gani? Wanatumia hata cross kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi inaingia kwenye makosa.
Kwa maana ya Simba wanafanya kila namna wa kutengeneza makosa.
Kila namna hii ndio staili ya kucheza kama funguo bandia inaingia popote. Faida yake utaona ukicheza na Simba Sports Club, kadiri unavyoweza kuwazuia basi wanaweza kulazimisha kupata goli la penalty. Kadiri unavyoweza kuwazuia wanaweza kulazimisha kupata magoli ya nguvu. Kadiri unavyoweza kuwazuia wanaweza kupata magoli ya kulazimisha kutumia nafasi. Hii ndio staili ya kucheza kama funguo bandia ambayo coach Fadlu Davids kaiweka kwenye timu yao. Lakini kingine unachokiangalia ni ile kasi ya jumla ya mchezo. Wanasema direct speed. Timu hii inatembeaje na kasi ya jumla ya mchezo? Watazame namna ambavyo wanapokuwa wanapata mechi ya wazi wanakuadhibu wanavyotaka wao. Jana wale vijana wale Kilimanjaro Wanderers walifahamu wanacheza na timu ambayo nidhamu yake iko juu, hawafanani ubora, hawafanani hali ya ushindani, hawafanani mazingira ya kushindana, lakini nidhamu kubwa kwamba wajitahidi kulinda. Kilichokuwa kinawapa tabu ni tabia ya Simba kucheza kama funguo bandia, wanakupa wakati mgumu, na ndio mazingira ambayo nimeona walinufaika nayo Simba Sports Club katika mchezo wa jana.
Na kuna baadhi ya watu ama wachambuzi wanasema kwamba Kilimanjaro Wonders haitoshi kuwa kwamba ni sehemu ya kuipongeza sana Simba Sports kwa sababu ni timu ambayo ipo daraja la chini sana. Kwa upande wako wewe katika mtazamo huo uko unaitizamia kwa upande upi?
Katika mpira mguu kuna ufundi wa kutazama timu kwenye mambo matatu tu. Kuna uweza ukaipima timu na timu yenye ushindani sana katika daraja la ushindani, lakini kwa makoch wanaangalia timu ufanisi wao wa kucheza hata kama watacheza na timu ya kawaida. Fanya sasa ndo Kilimanjaro hizo imecheza na Simba, Simba imefunga goli mbili, mngesemaje? Maana yake tungegundua, tungetafuta jibu jepesi kwamba timu hii haitengenezi nafasi sana. Lakini kubwa unachoangalia timu inachezaje katika muunganisho na namna gani inacheza katika nidhamu ya kiufundi. Swala la kuweza kuhoji, unahoji vitu vya msingi kama timu vimeonekana. Ndio maana wakati wa pre-season na hata michuano mikubwa inavyopanda, timu inapimwa kila juma. Kuna kitu kocha anakiangalia, anaangalia physique, ataangalia techniques, ataangalia tactics, vitu vyote ambavyo makocha wanataka kuviona kwa wachezaji. Hizi ni timu ambazo kweli kiuhalisia haziwezi kufanana na hizi timu, lakini bado kucheza kama timu kwa timu unakuona, kwa sababu timu kama hii, kwa mfano Simba angefunga goli moja, nafikiri mjadala ungekuwa mkubwa.
Sana.
Lakini kwa sababu goli nyingi mtu atasema ah, mbona mechi ndogo. Ni kwamba kinachoangalia ni ile faida ya timu kucheza katika muunganisho na ubora ambao timu inabaki kucheza kama timu. Hiyo ndio faida ya kwenye michezo kama hii.
Joshua Mutale jana ameonekana pia kuwa katika kiwango kizuri kabisa. Tuseme kwamba mapumziko mafupi yamemsaidia ndo anarejea, ama ndo hiyo watu wanaosema kwamba timu aliyokutana nayo haina ushindani mkubwa?
Hoja ya ushindani na nafasi, lakini kwamba Mutale ndo anarudi kwa daraja ya kipimo kwa mechi kama ile haiwezi kuwa sawa sawa. Ila tu tunasema timu yao imecheza kama timu. Lakini swala la kipimo cha mechi ile bado ni mechi ya daraja la chini, sio mechi ambayo ya daraja la ushindani. Ukiangalia nafasi zilizokuwa nacho na Kilimanjaro Wanderers, huwezi kukuta nafasi hizi zikaachwa mechi ya ligi ambayo wanakutana watu ambao wana nidhamu ya kucheza kwa kuzuia nafasi na kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo mfumo na mtindo wa mechi wa kucheza unaweza kuwa umempa nafasi mchezaji yote mwenye kiwango cha kawaida akaonekana bora. Lakini ushindani zaidi wa kucheza mechi ambazo zina matabaka ya juu, huwezi kupata fomu kama ile ambayo tumeiona pale.
Kabisa. Sasa turejee kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo inakwenda kurejea siku ya tarehe 2 kwa upande wa Simba Sports Club. Wanakwenda kukutana na Tabora United. Moja ya timu ambayo ilifanya vizuri kwa kumfunga Azam pamoja na Young Africans. Kuna baadhi ya watu wengi wanaondoka na hii scenario kwamba alichokifanya kwa Young Africans atakwenda kufanya dhidi ya Simba. Wewe unaungana nao kwa upande gani?
Si niungane nao tu niwakumbushe Hii ni mechi nyingine tofauti inazikutanisha hizi timu katika wakati mwingine tofauti.
Ndio.
Simba wanatoka kucheza michezo mikubwa mingi ya uzoefu mkubwa wa kimataifa yenye ushindani ambayo kwa haraka haraka unaweza kusema sio level ya Tabora. Lakini mchezo wa mpira wa miguu ni nidhamu ya namna ya kucheza mchezo katika heshima ya kumheshimu mpinzani. Nafahamu Tabora wanaweza kupata home advantage ya namna uwanja wa Amani wa Jamhuri pale Tabora namna ambavyo ulivyo, lakini pia advantage nyingine inaweza ikawa wasione mpira ule, lakini bado Tabora kwa Simba kuamini kwamba watafanya makubwa ni kutegemea upepo usivume baharini.
Unaweza kuniambia Tabora hawana kikosi cha kupishana na Simba?
Nidhamu itawahitaji, nidhamu zaidi ndio itawafanya Tabora washinde. Nidhamu zaidi sio quality, nidhamu zaidi sio quality. Sasa nidhamu hiyo katika mazingira gani? Hofu yangu staili ya kucheza ya Simba wanapenda kutikisa kibuyu. Sasa mtu anayetikisa kibuyu maana yake muda wote kinalia, kwamba wanalazimisha sana mapambano.
Ukiwa una maana gani hapo?
Unajua Simba utofauti wao ni kwamba wanalazimisha sana mapambano, hawatoi nafasi ya timu kupumzika. Maeneo mengi wana wachezaji wana nguvu na maarifa. Hiyo ndio eneo ambalo nadhani quality ya Tabora naipatia shaka hapo. Simba wanalazimisha sana mapambano. Tabora timu nzuri, inacheza kwa nidhamu kubwa, lakini wataweza kuingia kwenye mtego wa kulazimisha matukio na mapambano. Hilo ndio eneo ambalo nashaka nao. Simba wanalazimisha sana matukio na mapambano. Wana watu ambao wanaweza kucheza katika mapambano zaidi, sio kucheza katika ufundi wa mchezo kumaliza mechi. Wanataka kucheza kwa mapambano zaidi. Sasa mkishaanza kucheza kwa mapambano zaidi, mnatoka kwenye mpango wa mechi, mrudi kwenye kupambana, alafu mrudi kwenye mpango wa mechi. Tayari Simba wanakuongezea kitu cha ziada. Ndio maana nikasema Simba Sports Club hii ni kama funguo bandia, wanalazimisha popote pagumu pawe kwepesi. Kwa nini? Mfumo wao kucheza kwa mapambano unawapa faida. Nakupa mfano, zipo timu zilikuwa zikicheza na Simba Sports Club zinakuja na nidhamu kubwa sana ya kujilinda. Zipo timu zilikuwa zikicheza na Simba Sports Club zinataka sana kuwazuia kufunga nafasi. Lakini Simba mechi hizo hizo ngumu ambazo wapinzani wanataka kujilinda dhidi yao walikuwa wanalazimisha matukio, na Simba muda huo wanapata hata magoli ambayo yanaonekana magumu. Watu wakasema funga goli moja, lakini wanapata alama tatu. Sasa staili ya kucheza ya Simba ya kulazimisha kama funguo bandia ndio ambayo nadhani mechi ya Tabora inakuwa ngumu zaidi, sababu Simba wana watu ambao wanatumia sana nguvu na maarifa. Sasa kwenye mechi ambao watu wanatumia nguvu na maarifa, unatoka mpango wa kawaida wa mechi, mnakwenda kulazimishana kwenye matukio. Hilo ndio eneo ambalo linanipa wasiwasi, mapambano ya Tabora yatakuwaje? Watu wanafika sana, wanapiga sana makonga.
Ndio.
Ukiwatazama wakina Kibu, wakina Ateba Lionel, unajua faida nyingine ya mtu kama Mpanzu ni watu ambao wanapenda kucheza kutumia nguvu. Mtazame kwenye midfield ambaye anacheza kama safety blanket wao, kwa maana na Yusuf Kagoma, wanapenda sana kupambana kwenye midfield kwa kusukumana sukumana.
Yes. Lakini hauoni kama Tabora United na yenyewe wamekuwa ni kama wamebadilisha mchezo hivyo, wamekuwa na speed sana, michezo 7 hawajapoteza katika ligi kuu, na uchezaji wao pia umebadilika, wanakuwa wanacheza kwa haraka zaidi na ni sambamba na jinsi ambavyo Fadlu anaamini. Huoni kama hii ni mechi ambayo bado Fadlu anahitajika sana kutingisha kibiriti vizuri?
Sina shaka nimesema ni mchezo mgumu, lakini kimatarajio na kuona uzoefu wa Simba na hali ya ushindani waliokuwa nayo Simba, bado nawatazama Tabora wanayo kazi ya kufanya dhidi ya Simba.
Kwa hiyo unamuona Tabora kama underdog?
Bado kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kikubwa. Kwa mahesabu ya mchezo, kabla ya mchezo huwezi kumpa heshima kubwa Tabora. Tunafahamu ni timu ambayo imekuwa ikitoa ushindani, lakini huwezi kuwapa heshima kubwa Tabora.
Kuna faida gani kama timu ikiwa inapata matokeo mfululizo then inakwenda kukutana na timu kubwa kama Simba, kwa maana ya Tabora, kama ambavyo nimekueleza hapo awali kwamba katika michezo 7 ya ligi kuu hawajapoteza hata mchezo? Kuna faida gani ambayo Tabora wanaipata kama wao katika mchezo huu ambao ni mgumu?
Inaongezea kujiamini. Tabora inaongezea kujiamini kwa sababu tayari wanao ule mwendelezo wa ubora katika ushindani.
Ndio.
Kwa timu inaongezewa kujiamini kwa sababu kama unakuwa unapata matokeo katika michezo yako vingi, maana yake inakuongezea kujiamini na utulivu na kuamini mbinu zako. Kwa hiyo ndio eneo ambalo nadhani Tabora itaongezea kujiamini.
Kuna pesa bwana imeahidiwa kwa Tabora United endapo kama wanaweza wakamfunga Simba Sports wanapata milioni 50 kwa upande wa wachezaji. Hizi bonus zinatokeaga sana, hata kwa Young Africans ilikuwa ni hivyo hivyo na wakapata matokeo ambayo ni bora sana. Kwa upande wako hela hii ambayo imeahidiwa na yenyewe huwezi kuona kama ina ni motivation factor ambayo inaweza ikawasukuma Tabora wakapambana zaidi?
Ni sehemu ya chachu na hamasa kwa sababu wanafahamu uzito wa mchezo ulivyo. Kucheza na mtu ambaye ni kinara wa ligi lazima iwekwe fedha nyingi. Na imeweka fedha nyingi kwa sababu ubora wa sasa wa Simba sio sawa na Yanga. Mechi waliocheza Yanga na Tabora wanafahamu kwanza mechi ya Simba itakuwa na ugumu zaidi, kwa hivyo ndio maana ameweka milioni 50 kwa maana kuwapa chachu Tabora wapambane zaidi. Lakini ni jambo moja, nidhamu ya mchezo ndio inayoleta matokeo. Kuahidiwa watu wanakosa mpaka kombe kiwanjani, sembuse milioni 50. Sasa nidhamu ya kucheza ndio ambayo nadhani inaweza ikawa nafasi kubwa Tabora, lakini kinyume na hilo bado Simba kwenye maeneo mengi ya mchezo wanayo advantage kubwa kuliko Tabora.
Ubora, uzoefu wa wachezaji, pressure ya mechi kama hizi, namna ambavyo kwenye mazingira ya sasa Simba wao wanahitaji mechi zaidi kuliko Tabora. Kama ambavyo Tabora wanatoka kutazamika tu kama ni timu ambayo inaweza kusimamisha mabwana wakubwa, lakini bado kimahesabu ukiniuliza, na waona Simba zaidi kuliko Tabora ambavyo inapewa pressure kubwa, na nadhani huu mchezo unaweza ukatoa funzo, huu unaweza ukawa ni mchezo wa funzo huu.
Unamaanisha nini hapo kwa?
Kwa staili ambayo unaiona mechi hii, mchezo unaweza ukawa wa funzo haswa na watazama Simba wanaweza kaufanya mchezo wa funzo huu. Funzo kwa sababu funzo kwa maana kucheza na Simba kwa kukamia ni hatari zaidi, ni bora ucheze kwa nidhamu.
Kwa namna gani?
Kucheza kwa Simba Tabora wakisema wanakamia ni hatari. Nimeshasema Simba wana wachezaji wanaocheza kama funguo bandia, wanalazimisha matukio, wakina Kibu Denis wanapenda vita na mapambano. Sasa mnapoingia sana kwenye mapambano bila kuwa na nidhamu ya kucheza kiufundi na mbinu, hiyo inaweza ikakupeni matatizo makubwa kuelekea kwenye mchezo husika kuliko ambavyo tunatazama mambo yatakavyokuwa.